Mpira imekuwa ni sehemu ya ajira kwa vijana. Hii ni dunia nzima. Hivyo basi kijiji cha Korongwe kilicho mkoa wa Rukwa kimeamua kuingiza vijana wao katika ajira hii hapa, wakianza mashindano mbalimbali na kuandaa mashindano hayo kwa kuwashirikisha timu za wasichana umri chini ya miaka 17, 15, hususan wasichana wa sekondari pamoja na shule za msingi. Na huu hapa ni mtanange uliokuwa ukipigwa kati ya wasichana hao walio umri chini ya miaka 17 kutokea shule mbili tofauti. Hapa walikutana kwa lengo tu la kuonyeshana na kupimana ubavu kiujumla. Kiukweli kiwango ni kizuri. Hakika wakipata mtu ambaye anaweza akawasimamia kusonga mbele, ama kweli wanaweza wakafanya kitu ambacho ni kikubwa na watu wasichotazamia. Naamini pia kwa asilimia kubwa vipaji vinapatikana vijijini, na kama watu wakiamua kuwekeza na kushuka vijijini, wanaweza wakapata watu ambao wakalitumikia taifa kisawasawa. Ukiangalia umri wao ni vijana wadogo, bado wadogo kabisa, lakini wanaweza kusakata kabumbu pasi na hata kumtumia kocha. Yaani hawana kocha, lakini wakiingia uwanjani wanacheza mpira wa pasi, wanaangaliana, wana nidhamu kubwa na wanacheza kwa kuangaliana kwa hali ya juu. Hawafuati yote mpira, bali kila mmoja anajua wapi inapotakiwa acheze, yani position. Hii yote itoe hamasa kwa serikali, kuanzia serikali ya ngazi ya vijiji mpaka kitaifa, kuwekeza katika mabinti hao ambao wanajitoa kabisa kimasomaso soka, na kila mmoja ana sababu yake ya kuingia kwenye soka. Wengine wakiwa ni vijana ambao kuna kundi la Plani ambao wanahamasisha watu kuepuka mimba za utotoni. Wote ikiwa ni kikundi ambacho kimeanzishwa hapa kijijini na wamejikita zaidi kwenye mazoezi, wakihisi kabisa ni moja ya vitu ambavyo vitawatoa kutoka kwenye fikra potofu walizokuwa nazo na kuingia saizi. Hayo ni maneno yao baadhi ya wachezaji ambao waliyasema hapo mwisho. Na kweli inaonyesha serikali inatakiwa iwekeze, maana ukiangalia vijana bado wadogo na wanajitoa kabisa katika kufanya mazoezi, na wanafanya mazoezi na wanacheza mpira mkubwa. Watoto wana ndoto kubwa, watoto wanaujua mpira.
Ngoja nimrekodi mtoto akajibu.
Angalia mazingira wanaocheza, viwanja ni vipara ambavyo si kiuhalisia, si salama sana kwao, lakini hakuna namna, watafanya nini?
Huyu hapo Messi.
Ni vipaji vyao, wanajikita kwenye kucheza tu kabumbu. Mpira unalipa, lakini unalipa tu endapo serikali itapoamua kufanya nini kwa ajili ya kusaidia kizazi hiki hapa. Angalia mabinti wanavyojitoa, kiumri ni wadogo, ni wadogo sana, na wote wana ndoto kubwa, wana ndoto kubwa ya kucheza mbali, vilabu vikubwa, huku kila mmoja akieleza mambo yake. Angalia viwanja vilivyo, wanaumia lakini hawana namna, wanaamka, wanajikongoja na kuendelea mbele. Mpira kweli ni ajira kama tunavyosema, na serikali inatakiwa kutizama kwa jicho la tatu katika nyanja hii hapa ya mpira. Hawa ni mabinti wanajitoa kimasomaso kufanya mazoezi, lengo tu kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Mpira wa miguu imekuwa ni ajira, imekuwa ni ajira kubwa sana katika ulimwengu wa sasa, na hakika watu watapoamua kuwekeza, hii ni kwa familia pamoja na serikali kiujumla, itapoamua kuwekeza katika swala zima la mpira wa miguu, naamini kuna mafanikio ambayo yatajitokeza katika nchi yetu. Vijana wana vipaji, wana vipaji kweli kweli, na ndoto zao ni kubwa, ni kubwa sana, lakini ni vijana ambao hawana msimamizi, wapo tu kundi la Plani ambalo limewekeza, lakini si watu wanaojitokeza hata kuangalia mazoezi kwamba vijana wao wanafanya kitu gani, hapana, bali ni watu tu walioanzisha kundi na kuangalia mambo yao yaende. Lakini vijana wenyewe wameamua kujiongeza kwa kuwa na timu za mpira wa miguu, hii ni ya kike pamoja na ya kiume. Na hii tunaotizama hapa ni mtanange wa timu ya kike ya Plani ikiwa inamenyana na Beach Queens, zote ni timu za kijiji kimoja hiki hapa. Mambo ni mazuri kiukweli, mambo ni mazuri na ni vitu ambavyo vitoe somo hata kwa vijiji vingine, mabinti wazidi kujikita kwenye tasnia hii hapa ya mpira wa miguu. Kiukweli mpira wa miguu unalipa. Kuna mabinti wanacheza kwenye vilabu vikubwa kama Simba na Yanga, wote hawa wakiwa wametoka maeneo mbalimbali. Huwezi jua ndoto yako iko wapi. Angalia binti ambaye anavyoweza kudribble mpira, kukimbia na mpira. Ni watu tu ambao wanatakiwa kuongezewa baadhi ya vitu kidogo tu, huenda wakawa na vitu vikubwa na wakafika mbali. Serikali inatakiwa iangalie huku sana, itizame kwa jicho la tatu, Hii ni ajira, ni ajira tosha, na endapo serikali itapoamua kuwekeza huku, naamini fika kuna vitu vikubwa sana vitajengeka miongoni mwa hapa mabinti. Ni kitu kikubwa sana. Wana ndoto kubwa, na ndoto zao hazitatimia endapo watu hawatawashika mkono. Watu wajitokeze kutoka maeneo mbalimbali. Na haya ni baadhi ya mahojiano na mwandishi wetu wa habari.
Okay, sawa, haina shida. Nageukia upande wa pili hapa. Aise, unaitwa nani? Ongeza sauti. Unaitwa nani?
Pascalina Maria Musa.
Unaitwa Pascalina Maria Musa. Wewe umeonekana ni nyota ambaye kwa kiasi fulani umebadilisha mchezo kabisa. Nini siri ya mafanikio kwenye hilo hapo?
Yaani mimi nataka niwe mchezaji mkubwa.
Unataka uwe mchezaji mkubwa wa kimataifa, si ndivyo? Na ni timu gani kwa hapa Tanzania ambayo una ndoto ya kwenda kuichezea labda? Simba. Una mpango wa kuichezea Simba, si ndivyo? Na ni mchezaji gani kwenye mchezaji toka Queen Beach? Unajitambulisha, unaitwa nani vile?
Anastasia John Kambi.
Anastasia John Kambi. Nini siri ya mafanikio ya kufanya game ya leo mtoke through bila kufungana?
Nataka nicheze mpira nifike wanapocheza mpira
Wahusika. Una ndoto ya kuchezea timu gani hizo timu zilizo kubwa? Simba, Yanga?
Simba.
Una mpango wa kuchezea Simba? Hongera sana, na nimekuona ni mchezaji fulani ambaye umeonyesha kiwango kikubwa. Nini siri ya mafanikio kwenye hilo? Yaani ninachomaanisha ni kwamba nini kinachokufanya wewe uwe na kiwango kizuri? Mazoezi. Mazoezi ndio kitu kikubwa. Basi nini hamasa yako kwa mabinti wenzio kama wewe ambao hawajihusishi na masuala ya mpira? Wafanye mazoezi. Asante sana. Upande mwingine ninaye forward machachari mshambuliaji kutoka hivi unaitwa nani na kutoka timu gani?
Naitwa Maria Peter Masabala, natoka timu ya Plan International.
Plan International. Plan International. Hivi Plan International, nini maana ya Plan International?
Ni mradi wa kuzuia mimba na ndoa za utotoni.
Kwa nini uliamua kujiunga na Plan International?
Kwa sababu niliona mimba zimezidi kijijini, ndio maana nikajiunga na hiyo timu ili niweze kufanya mazoezi nijikinge na mimba za utotoni.
Umeonekana ni mchezaji mwenye spidi kali sana. Nini siri ya mafanikio yako? Kwa nini unakimbia sana?
Kwa sababu mimi nimefanya mazoezi kwa muda mrefu, ndio maana nakimbia sana.
Okay, sawa. Na nini ndoto yako? Yaani una ndoto gani kwenye mpira wako?
Nataka nicheze vizuri kama Mayele.
Kama Mayele. Kwa hiyo una ndoto ya kuichezea Simba, Yanga? Una ndoto ya kuichezea Yanga? Asante sana.
Elina.
Angelina Songa Mfaume. Angelina, nini siri ya mafanikio yako kwenye mpira wako?
Kwanza napenda Plan. Alafu cha kwanza ndoto yangu nitaka niende nifike ni kimataifa.
Angalia kamera.
Kimataifa.
Kimataifa.
Nataka niende kimataifa.
Okay. Okay, sawa. Na nini kauli yako kwa mabinti wenzio ambao hawajishughulishi na mpira?
Sana ni mazoezi.
Twende.
Sana mazoezi.
Mpige mazoezi utafanikiwa kama mimi.
Bado mmoja.
Utafanikiwa kama wewe. Na pia umeonekana ni mchezaji mdogo sana. Una umri gani?
Na miaka 15.
Una miaka 15. Unasoma darasa ngapi au kidato cha ngapi?
La saba.
Darasa la saba. Na nini? Yaani nini kauli yako kwa mabinti wenzako ambao hawajitokezi kwenye mazoezi kama wewe?
Mimi kauli yangu ni kupiga mazoezi sana ajili ya hamu ile ya kufanya mapenzi usio.
Usiwe nayo. Okay, sawa, nikushukuru. Aise, kutoka katika viwanja vya Korongwe Beach, mimi ni Joseph January Kafu wa CAF TV.